Tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha. Zimeni kwa hiyo kamera wewe. Asante. Nimukenete, nimugutunyitirira. Are you sure? Fio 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 fio. Nimwendete thirikari itu, nimwendete thirikari itu. Are you sure? So nikirudi nisalamie rais, nimwambie arudi tena. Alikuwa area last week, nimwambie arudi tena, arudi, arudi. Hebu nionyesheni kwa mkono wale anasema rais arudi. Ah, very good. Asante, nashukuru. So nitamwambia amesema arudi, na mimi hata mimi nikuje mara mingi. Mimi kwa sababu sasa ni mdogo ya rais, nikuje mara mingi zaidi ya rais, namna hiyo ama namna gani? Tukuje na hii timu yetu hii ya kina Kawanjiku na kina Kimani Ichung'wah, hii grupu yetu hii, Anne wa Muratha, Alice Ng'ang'a na Kururia na Kagombe, hii grupu yetu wa Mashukuru, Jane Kagiri, hii timu yetu hii bas na Mashua. Kwanza huyu Mashua, hata Sudi akuja area. Sudi yako popular hapa. So na huyu gavana ako hapa ni gavana ya rais, anaitwa Koti Moja, ni gavana wa rais huko nyumbani, hata yeye akuje. Na nani mwingine? Ate nani? Hata Sabina Wachege, Wanjiru Wachege na huyo Aaron Cheruiyot. Sasa na Wamashukuru. Asante. So wacha niachie hapo. Wakati Kawanjiku alituita, alikuwa ameita kila mtu mpaka rais, lakini sasa unajua, sasa lazima tujipange pange. Ikasemekana mimi nikuje tu niwakilishe rais kwa sababu alikuwa hapa last week, lakini atarudi tena, si namna hiyo? So mimi nataka nisome ile salamu nimekuja naye na iko pale na Kawanjiku, alafu ataleta polepole, sio lazima alete hapa, alete polepole. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha. Zimeni kwa hiyo kamera wewe. Ha? Haya, tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha. Zimeni, toa hiyo kamera wewe. Ha? Haya. Bas, mkutano umekwisha brothers. Watu yetu ya media ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. No tugaga atiriri, cia muciĩ tiki, cia muciĩ tiki. So siwacha nisome salamu ile nimetumwa naye, nisome ile salamu nimetumwa naye, alafu wale wengine watasidikisha, si namna hiyo? Sima hiyo taa bwana. Bas, haya, hao ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. These are good people. So ala, siwacha nitangaze, wacha nitangaze, ngojeni. So unajua what vile tutafanya, tutatangaza salamu ya rais. Sisi wengine wote hata Kawanjiku nini tusindikishe rais, si namna hiyo?
Hiyo ndio inatakikana. So rais amenituma na salamu ya upendo mwingi sana ya shilingi milioni 3.
He, hot tea, hot. Hii sijui kama mmeona guys, mmeona? Umeona hiyo video ya Kindiki akisema microphone, akisema kamera zizimwe, wakazima kamera wakatuachia audio.
Tuzime hiyo kamera sasa. Saa imekwisha.
Sambaratisha moyo. Kazi ya giza. Everything that is done in the darkness will surely come to light. Mumeona? Lakini a conclusion I've drawn from that video, ID za wazazi zifichwe. A conclusion of mumesikia vile wameshout kupatia 3 million. Lakini yani everything is working against this government, including nature and God. Aki kama mnajua kanasikia we best year inaigwa ndio ya atia. Anyway, we are happy. Another day as a happy Kenyan. Na vile alichocha hao watu wa kamera, ati hawa watu ni wazuri. Hawa ni wazuri. Shiamo shietike, shiamo shieti shomo. Tumeshomora.
Tuzime hiyo kamera sasa. Saa imekwisha. So mimi nataka nisome ile salamu nimekuja naye na iko pale na Kawanjiku, alafu ataleta polepole, sio lazima alete hapa, alete polepole. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha.
Now, I have seen a video of Kindiki Kithure forcing journalists to switch off their cameras kwa sababu anataka kutangaza ile donation William Ruto alimtuma nayo pale fundraising Kiambu County. Wakati anaambia journalists wa switch off the cameras atitangaze William Ruto's donation, alikuwa anasahau hizi cameras zina run, na tukasikia anatangaza William Ruto donated 3 million Kenya shillings. Yeye huku anatangaza na kuforce these journalists to switch off the cameras. Atitangaze William Ruto's donation, na tunasikia akitangaza 3 million Kenya shillings despite of cameras kutoonyesha videos, but behind the scene tunasikia akisema William Ruto amedonate 3 million Kenya shillings. William Ruto akikuwa pale Elgeyo Marakwet, haya, he's saying that today I'm donating something to this church for construction, but sitaki kutangaza ni ngapi kwa sababu kuna watu wengi wana wivu. So William Ruto anatuita sisi kama Wakenya ati tuko na wivu na pesa yetu. Anabeba pesa yetu kwenda kupeleka donation hizo ma fundraising. Anasema ati sisi tuko na wivu. Eh? I'm telling you, these individuals, they are so desperate, they are so petty, and the way they are handling some issues, it is literally mind-boggling. And the wrath of the people, of course, is going to deal with them thoroughly. So even if they will decide to switch off the social media, they will not kill the message. They might kill the messenger, but the message is not going to be killed. Revolution stands. William Ruto and his useless members of parliament, with his useless leaders, they must go home. No going back. In fact, it might get hotter day by day. Very soon, we are sending William Ruto home. Na hakuna kubembelezana. You know, some individuals, we are telling them, hii country tuna shape and we are correcting it the way we want it. UDA sympathizers, be prepared. Tunapita na nyinyi 2027. What do you think?